Yes bana, kama tunavyosema kwamba leo ilikuwa ni siku mbaya kazini kwa Mwijaku, na ni kweli kutokana tumeona kuna ile toleana uvivu ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Utakumbuka kuna mjadala ambao ulikuwa umezua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii kwa siku ya hii leo kuhusiana ni nani ambaye anaongoza kwa mkwanja, huku akimlenga msanii Diamond Platnumz na kudai kwamba Diamond Platnumz hana mkwanja mrefu kama vile ambavyo anajinasibu. Takumbuka kwamba kupitia uzinduzi wa Wasafi Festival ambao ulifanyika siku ya jana, Diamond Platnumz aliweza kuzungumza matamanio yake ya yeye kutamani kuwa tajiri namba moja duniani, si Afrika, duniani, yani kwenda kuwapiga gepo wale kina Cristiano Ronaldo, Elon Musk na watu mbalimbali maarufu kina Bill Gates. Sasa Diamond Platnumz anatamani kwenda kuwapiga gepo. Sasa hili ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Mwijaku ni moja kati ya socialist kupitia mitandao ya kijamii ambaye ametumia platform zake kupinga vikali na kudai kwamba Mnyamwenga bana ana kipato kama ambavyo anajinasibu na hawezi kuwa tajiri namba moja duniani. Lakini katika majigambo yake ambayo Mwijaku alikuwa akiyatumia kupitia mitandao ya kijamii ni kama vile alikuwa anamuhusianisha Fred Vunjabei na kudai kwamba utajiri wa Vunjabei ni mkubwa kuliko wa Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz baada ya doubt kama hizi hapa akaona sio kesi, ajaamua kukaa kimya, akamfuata bwana Mwijaku kupitia posti yake na kumwambia kwamba hao mabosi wako ambao unaamini kwamba na pesa walete hapa kati, alafu tushindane zile endorsement ambazo ninazimiliki, lakini mkwanja ambao uko kwenye akaunti walete tuoneshe wazi, alafu tuone kama atanipita kwa pesa. Bana, ni kama vile mdahalo ulikuwa mkubwa, Mwijaku akaanza kuleta zile program za kutaka wadhamini wajitokeze ili Fred Vunjabei na Diamond Platnumz waweke bato ya kuonesha ile mitipula yao. Sasa wengi walitamani kuona kwa respondi kwa upande wa Fred Vunjabei utakuwaje. Mapema hii leo Fred Vunjabei kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike pointi mziheshimu brandi za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nimeshakuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba koma mara moja kunitaja au kutaja kampuni yetu ya Vunjabei kwenye mambo yako. Sasa kupitia ujumbe huu hapa Fred Vunjabei amemposti picha ya Mwijaku. Yaani kama vile ujumbe ulikuwa ni moja kwa moja unaelekezwa kwa Mwijaku, yani ujumbe ulikopo unamlenga Mwijaku kwa namna moja ama nyingine. Sasa wengi wanatafsiri kama Fred Vunjabei bana amekasirishwa na hili jambo ambalo Mwijaku anamuhusianisha na Diamond Platnumz, akiwa na maana kwamba anaona kama vile Mwijaku anataka kumgombanisha na msanii Diamond Platnumz kuhusiana na hizi mambo ambazo anazileta. Lakini Mwijaku hakuishia hapo mwanangu, alikuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: nimegundua hakuna tajiri wala mwenye ndoto, wote mnaogopana nyie. Nitaanzisha mdahalo niwasaidie namna gani ya kuja kuwa matajiri. Mwambino kamtumia Mapua kumtetea na Vunjabei kakimbilia mitandaoni kupata huruma. Nimejua kuwashughulisha. This is DC. Bana, ni kama vile Mwijaku bana amekuja kupigilia msumari kuhusiana na jambo hili hapa, akidai kwamba Diamond na Fred Vunjabei wanaogopana na wote hawana pesa, na ndio maana kila mtu amekuja kuleta zile mbanga kupitia mitandao ya kijamii. Kwa Mwijaku anaona kama Fred Vunjabei amekuja kutafuta huruma mashabiki kupitia mitandao ya kijamii, lakini kwa Diamond Platnumz hana kipato kwa sababu anamtumia Mapua. Yaani Mapua hapa ni Baba Levo kwa ajili tu ya kumwataki Mwijaku kupitia mitandao ya kijamii. Bana, ugomvi bado ni wa moto sana kupitia mitandao ya kijamii. Ona sticky side gani? Je, Diamond ana pesa kumzidi Fred Vunjabei ama Vunjabei ana mitipula kumzidi Diamond Platnumz? Dropping a comment, afu mimi nakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Hii hapa inaitwa Gangana Infoz Channel, endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.